Kwa baada ya hapo nikabidi nifuate mafundisho hayo. Nilibatizwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1986.
Ndio.
Aliyenibatiza ni padri wa shirika hilo la Wamisionari wa Afrika, alitoka Ufaransa, anaitwa Padre Rafael Rojo, ndiye aliyenibatiza. Baada ya ubatizo, tuseme yani kabla ubatizo nilikuwa wameniteua pale Kigangoni niwe katekisa msaidizi hata kama sijabatizwa, nisaidie hata kwa wenzangu wale ambao wanataka kubatizwa. Baadaye nimeenda kwenye semina ya katekisa msaidizi, lakini paroko alikuwa hajui kama sijabatizwa. Alipokuja Kigangoni akasema, ningejua kwamba wewe ukubatizwa ningekubatiza kwenye semina ile ile pamoja mbele ya makatekisa wasaidizi wenzako wale. Lakini pamoja na hayo tulikuwa tunaenda sasa kwenye mafundisho makuu ambayo inabidi muende parokiani, mnakaa kama wiki mbili. Mimi akasema wewe utakaa wiki mbili, unajua mengi. Kwa hiyo utakuja utakaa siku tatu. Kwa hiyo nilisubiria siku za mwisho zile tatu nikaenda. Kwa hiyo nikajifunza kuungama, nikajifunza mambo mbalimbali haya ya mwisho ambayo ni muhimu. Baada ya hapo kule kipaimara upati hivi hivi tu, walikuwa wanaruka mwaka. Kwa hiyo sasa mimi nilipobatizwa nilibahatika ukawa ni mwaka vile vile wa kipaimara katika parokia yetu. Kwa hiyo nilipata kipaimara tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1986 hiyo hiyo.
86
Aliyenipatia kipaimara alikuwa ni Askofu James Sangu. Wakati usiku kama mnamkumbuka mimi.
Nakumbuka.
Kwa ndiye aliyenipa kipaimara.
Ndio.
Baada ya hayo yote tayari mimi nikawa nimeshaomba niende utawani. Kwa hiyo ilikuwa kazi.